Nilikuwa nimeapply kazi Nairobi.
Yes.
Sasa leo nimepigiwa simu asubuhi, nikaambiwa leo jioni travel, kesho niende kwa interview.
Yeah. Yeah.
Sasa nikaonelea ni vyema nije uniombee.
Dada, hebu kidogo kidogo tumalizane na huyu kwa sababu si unasikia hii ni mambo ambayo ni mazuri, ni urgent sana.
Mchungaji vipi? Yangu si ni muhimu sana. Niombee basi umalizane na mimi manake nahitaji mtoto kwa sana.
Mbona lakini huna subira, eh? Sasa kama mambo kwanza wewe yako ni ya mabwana, mambo ambayo ni mabwana, hata kuna ambayo unakosa hata kupata mabwana ni kwa sababu kulingana hata na hiyo tabia, hata kuvaa. Hebu pisha mtu ambaye hata tunataka tumfanyie maombi na mtu anaenda kwa kazi. Hebu keti hapo dada kidogo.
Nataka uniombee ili niende kwa interview, naiombea safari yangu.
Yes. Yeah. Umepata degree.
Kuna digrii mbili.
Sasa tunaona na unasikia watu kama hawa, hata huyu hawezi tafuta bwana. Hebu angalia wewe jinsi ulivyo, hata kweli bwana akikuona atakutamani. Hayo mavazi yenyewe angalia, tunataka watu kama hawa. Unaona jinsi anakaa huyu, hata ni mara moja kupata bwana na hawezi sumbuka. Biblia inatuelezea wazi, unapokaa ndani ya Bwana Mungu anakubadilisha, unakuwa kiumbe kizuri na unaonekana ukiwa msafi. Unaona kama huyu mwanadada, huyu dada ni mzuri sana.